Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika darsa yetu ya lugha ya Kiarabu katika kismu ya nahwu tunaishi na kitabu Al-Mumti'u fi Sharhi Al-Ajurrumiyya, na tungali tunaishi katika babu maarifati alamati al-i'rab, mlango wa kuzitambua alama za i'rab. Walillahi alhamd, katika vikao vilivyomalizika tulikuwa tunaona maelezo ya mwandishi wa kitabu cha Matnu Al-Ajurrumiyya mwenyewe Ibn Al-Ajurrum akielezea hizo alama za i'rab, na leo insha Allahu taala tunaanza kuona uchambuzi wake kama alivyoweka Malik Al-Mahdhari katika kitabu chake Al-Mumti'. Anasema ash-sharhu, uchambuzi. Taqaddama, imekwisha kutangulia, yani katika darsa zilizopita nyuma huko na milango iliyopita. Taqaddama, imekwisha kutangulia, anna aqsama al-i'rabi, kwa hakika vigawanyo vya i'rab arba'atun, viko vinne. Vigawanyo vya i'rab, yani sampuli za kuirabika neno. Tulisoma katika darsa zilizopita kuna i'rab na kuna bina. Kuna i'rab na kuna bina. Tukasema i'rab ni ile hali ya neno kubadilika mwisho wake, na bina ni ile hali ya neno kutokubadilika mwisho wake, kubakia katika hali moja hiyo hiyo. Kwa hivyo i'rab ina vigawanyo vyake ambavyo ni vinne. Tukasema cha kwanza ni raf'u, cha pili ni an-nasbu, cha tatu ni aljarru na cha nne ni aljazmu. Neno linalokuwa linairabika, yani linabadilika, ima utalikuta lipo kwenye raf'u au wakati mwingine kwenye nasbu au kama tulivyoona huko nyuma. Kadhalika neno likiingia katika hukumu ya bina likawa halibadiliki, basi pia kuna vigawanyo vinne vya kutokubadilika neno, navyo ni adhammu walfathu walkasru wasukun. Neno linaweza likawa mabniyun ala alfathi, hapo hapo halibadiliki, au mabniyun ala kadha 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 kadha, kama tulivyokwisha kutangulia na tutakavyoendelea kuona huko mbele. Kwa hivyo leo tunazungumzia aqsamu al-i'rab. Anasema taqaddama, imetangulia, anna aqsama al-i'rabi, kwa hakika vigawanyo vya i'rab arba'atun, ni vinne. Wahia, navyo ni arrafu, cha kwanza ni rafu, wanasbu, na cha pili ni annasbu, walkhafdhu, na cha tatu ni aljar. Alkhafdhu tumesema ndio hiyo hiyo aljar, na cha nne ni aljazmu, ni jazm. Na hivi vigawanyo vyote vina maeneo maalum, sio kwamba mtu ataamua tu mimi hapa na ikarafu hapa au hapa mimi naamua nitie nasbi hapa. Kila kimoja kina pahala pake, na ndio maana akasema walikulli wahidin, na kila moja, min hadhihi al-arba'ati, miongoni mwa hivi vinne, yani miongoni mwa hivi vigawanyo vinne, mawadhi, kuna maeneo yake, takhtassu bihi, hayo maeneo yanahusika na hicho kitu. Maeneo maalum yanahusika na raf'u, maeneo maalum yanahusika na nasbu, maeneo maalum yanahusika na khafdhu, na kuna maeneo maalum yanahusika na jazm. Almuhim likulli wahidin, kila moja katika hivyo vinne unavyoviona hapo, min hadhihi al-arba'ati, katika hivi vitu vinne, mawadhi, kuna maeneo yake, hayo maeneo takhtasu bihi, yanahusika na hicho kitu. Wa alamatun, lakini pia kuna alama zake, tadullu, hizo alama zinajuilisha, alaihi, juu ya hicho kitu. Kuna alama maalumu zinazojuilisha juu ya rafu, na hivyo hivyo alama maalumu zinazojuilisha juu ya nasbu, khafdhu na jazmu. Almuhim, jambo la kuelewa katika ibara hii si kwamba mtu anachagua tu mwenyewe mimi nitie wapi nasbi na nitie alama gani, yani uamue tu kuweka alama unayotaka au kuweka katika pahala unapotaka. La, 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 usifanye hivyo. Basi lazima uyajue maeneo yake maalum na lazima uzijue alama zinazojuilisha juu ya kitu maalum katika vitu vinne hivi. Anasema Faliraf'i arba'u alamatin, kwenye raf'u kuna alama nne. Faliraf'i arba'u alamatin, raf'u ina alama nne. Wahia, na alama zenyewe, adhammatu, kwanza ni dhamma, walwau, pili ni wau, walalifu, tatu ni alifu, wanunu, na alama ya nne ni nun. Tukianza namba moja na adhammatu, anasema watakunu alamatan liraf'i, hii dhamma itakuwa ni alama ya rafu fi arba'ati mawadhi'a, katika maeneo manne. Dhamma peke yake ni alama, hii dhamma ni alama ya rafu, lakini hiyo dhamma yenyewe inaingia katika maeneo manne tu. Utakapoyaona maeneo hayo, basi jua kwamba alama ya rafu yake lazima itakuwa ni dhamma. Adhamma watakunu alamatan liraf'i, inakuwa ni alama ya raf'i fi arba'ati mawadhi'a, katika maeneo manne. Wahia, na maeneo menyewe, alismu almufradu, kwanza ni ismun mufrad, yani jina linalozungumzia kitu kimoja. Haijalishi kitu kimoja hicho kiwe ni cha kiume au kiwe ni cha kike, muhimu ni kitu kimoja, basi alama ya rafu yake itakuwa ni dhamma. Nahwu, anasema mfano, jaa talibu, amekuja mwanafunzi. Anasema jaa talibu, amekuja mwanafunzi wa kiume. Fatalibu, basi neno hili atalibu fa'ilun marfu'un, huyu ni mtenda kitendo ambaye yeye ndo aliyekuja na hukumu yake ni marfu'. Fa'il lazima awe marfu'. Huko mbele tutakuja kuona mlango wake mahususi unazungumzia majina ambayo yatakuwa ni marfu', lakini tunakariri kila mara, mmoja wapo ni huyu fa'il. Lazima ukisha kusema fa'il basi mbele useme marfu'un, fa'il lazima anatiwa rafu. Tayib, tumesema rafu ina alama nne. Ni alama ipi ambayo tutaiweka kwenye neno at-talibu? Basi tunaangalia neno at-talib, kwani ni nini? At-talib ni ismu mufrad, ni jina la kitu kimoja, sio muthanna, sio vitu viwili, wala sio jamu labda mudhakkar salim, sio wingi wa wanaume, wala sio katika asmaul khamsa, yani haiko kote huko, imebakia kwenye alismu almufrad. Kwa hivyo kama ni ismu mufrad alafu ni marfu, basi lazima alama yake utasema wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu, ni hiyo dhamma. Haijalishi kama dhamma itakuwa ni dhahira au dhamma itakuwa ni muqaddara, almuhimu inachotakiwa iwe ni dhamma kwenye ismun mufrad. Ukisema kwa mfano hadhara Muhammadun na ukisema hadhara Musa, hapa tuna hadhara ambayo ni fi'lu madhin mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Hii ni fi'lu madhi imejengeka juu ya fathi na haina nafasi yoyote katika i'rab. Hapo ilipo haijakaa pahala pa rafu wala pahala pa nasbu wala pahala popote. Lau ingelikuwa imekaa pahala pa kitu tungesema fi mahalli raf'in kwa mfano, fi mahalli nasbin kwa mfano, lakini kwa vile haina pahala pa mtu basi tutasema la mahalla lahu min al-i'rab. Na hayo tutazidi kuyaona kila tukiendelea mbele katika i'rab. Na tushatangulia kuona maana ya la, ikisemwa la mahalla lahu min al-i'rab katika darsa zilizopita nyuma hapo. Kila mwanafunzi ahakikishe anarudia vizuri kipengele tulichokichambua sana kinachosema nini maana ya la mahalla lahu min al-i'rab. Kwa hivyo hii hadhara ni fi'lu madhin mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Haya, Muhammadun ndiyo mtenda kitendo, utasema fa'ilun, mtenda kitendo, marfu'un, ametiwa hukumu ya raf'u, wa alamatu raf'ihi, na alama ya raf'u yake ni adh-dhamma. Lazima iwe dhamma kwa sababu ni ismun mufrad, jina linalozungumzia kitu kimoja. Lakini je, dhamma yake ipoje? Utasema dhammatun dhahiratun fi akhirih, ni dhamma inayodhihiri mwishoni mwake. Na hii hadhara Musa, utasema hadhara ni fi'lu madhin mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Musa ni fa'il, ni mtenda kitendo, marfu'un, ambaye ametiwa hukumu ya raf'u, wa alamatu raf'ihi, na alama ya raf'u yake adh-dhammatu al-muqaddaratu, ni dhamma inayokadiriwa, sio dhahira kama Muhammad, la, ni muqaddara kwa sababu Musa ana alif maksura mwisho, na tumesema jina lolote litakalokuwa na harfi ya illa mwisho basi litatiwa hivyo, imma iwe ni alif au iwe ni wau au iwe ni ya, basi utazikadiria zile haraka, na hayo tushayatanguliza sana huko nyuma. Kwa hivyo hapa tunachokifafanua ni kuwa Haijalishi hiyo dhamma kama itakuwa kwenye dhahira au itakuwa ni muqaddara, muhimu ni ismu mufrad, alama ya rafu yake ni dhamma, usibabaike sana. Kadhalika jamu taksir. Jamu taksir ni eneo la pili. Dhamma itakuwa ni alama ya rafu katika jamu taksir vile vile. Nahu, mfano jaa talibu, amekuja mwanafunzi mmoja huyo, jaa tullabu, wamekuja wanafunzi wengi hao. Anasema fatullabu, basi neno hili at-tullabu, wanafunzi wengi hao. Fa'ilun ndio mtenda kitendo hapa. Fa'ilun marfu'un ndio mtenda kitendo ambaye hukumu yake ni marfu'. Fa'il lazima awe marfu'. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya raf'u yake, tunaangalia hilo neno ni neno gani? Ni jam'u taksiri. Abas, kama ni jam'u taksir usizunguke, fumba macho kabisa, asema alama ya raf'u yake ni dhamma bas, kwa sababu ni jam'u taksir. Na jam'u taksir pia haijalishi iwe ni dhammatun dhahira au ni dhammatun muqaddara, kama tulivyoona katika ismun mufrad. Almuhim, ukiona mwisho hakuna harfu ya illa utaweka dhammatun dhahira, ukiona mwisho kuna harfu ya illa utaweka dhammatun muqaddara. Na hayo tushatangulia kuyaona, na kila tukienda mbele kwenye i'rab mifano itakavyokuwa nakuja insha Allah tutazidi kuyaona hayo. Eneo la tatu ambalo itakuwa dhamma ndiyo alama yake ya rafu wa jam'u almuannath salim ni jam'u ya wanawake iliyosalimika, wingi wa wanawake uliosalimika. Nahwu, mfano jaati talibatu, wamekuja wanafunzi wa kike. At-talibatu ni wanafunzi wa kike. Kwa hivyo akasema fatalibatu, neno hili at-talibatu fa'il ndo mtenda kitendo, marfu'un ambaye ametiwa rafu, fa'il lazima atiwe rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake. Unaliangalia neno hili neno gani hili? Ni ismu mufrad? Hapana, sio ismu mufrad. Ni jam'u taksir? Hapana, sio jam'u taksir. Ni asmaul khamsa? Si katika asmaul khamsa. Ni jam'u mudhakkar salim? Si katika jam'u mudhakkar. Ni nini hili? Unasema hili ni jam'u muannath salim. Aha, kama ni jam'u muannath salim utasema wa alamatu raf'ihi adh-dhamma, lazima itakuwa hivyo. Alama ya raf'u yake ni dhamma dhahira fi akhiri. Jam'u al-mudhakkar al-muannath salim lazima itakuwa dhahira, itadhihiri kwa sababu haimalizii isipokuwa kwa hiyo ta muslimatu. Hiyo ta ndiyo ambayo inaonesha kwamba alif na ta inapomalizia mwisho ndio jam'u muannath salim. Kwa hivyo huwezi kupata muqaddara, lazima utapata dhahira. Eneo la nne wal fi'lu. Kabla tuingie katika eneo la nne, naona tuirabu hii sentence kidogo ili tupate faida muhimu sana. Tushawahi kuona lakini naikumbushia ili izidi kukaa, kwa sababu nahwu ili gande vizuri basi ni kuirabu irabu sana mifano ambayo inakuja katika vitabu. طيب, jaat at-talibatu. Jaa ni fi'lu madhin mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Hii ni fi'l madhi ambayo hapo mwisho imejengeka juu ya fathi, na hiyo fi'li haina nafasi katika irabu, haina nafasi yoyote. Na hii ta tunaiita kuwa ni harfu ta'nithi, herufi ya kike, yani herufi inayoonyesha mtenda kitendo ni mwanamke. Kwa hivyo tunasema wattau, na hiyo te hiyo harfu ta'nithi ni herufi ya kike, sawa. Na hii te asili yake lazima iwe mabiniyun ala sukuni. Hiyo inaitwa tau ta'nith as-sakina, ni te ya kike yenye sukuni, sawa. Kwa hivyo asili inatakiwa iwe na sukuni. Kwa hivyo utasema katika arabu yake watau, na hiyo ta harfun ni herufi mabiniyun ala sukuni, imejengeka juu ya sukuni, la mahalla lahu min al-i'rab, haina nafasi katika i'rab. Kumbuka tushasema sana huko nyuma, herufi zote lazima mwisho useme la mahalla lahu min al-i'rab, hazina nafasi katika i'rab. Tayib, lakini hii te tunaiona ina kasra, tukasema ya kwamba ni kwa sababu te hii ina sukun, kisha alif inayofuatia hapo mbele mwanzo wa neno la at-talibatu, pia hiyo alif nayo ina sukun. Kwa hivyo hapo itakuwa zishakutana sukuni mbili, na sukuni mbili katika lugha ya Kiarabu hazitakiwi kukutana. Kwa hivyo zikikutana mbili, moja inatakiwa ife, ile ya nyuma ile inaondoshwa, inawekwa haraka.
Kwa hivyo ukishakusema la mahalla lahu min al-i'rab, lazima useme maneno haya wa hurrika bil kasri, na hii taa hii imetiwa haraka ya kasra makusudi hii litakhallusi, kwa ajili ya kuepuka min iltiqai sakinaini, kule kukutana sukuni mbili. Sukuni mbili zikikutana tunatakiwa tuepuke kwa namna yoyote ile. Kwa hivyo hiyo ndio irabu ya jaat. Jaa fi'lu madhin mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab, wat-ta'u harfu at-ta'nithi mabniyun ala as-sukuni la mahalla lahu min al-i'rab, wa hurrika bilkasri litakhallusi min iltiqai as-sakinaini. Kisha at-talibat ndio fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi adh-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Mwisho anasema eneo la nne, al-fi'lu al-mudhari'u al-mujarrad, ni fi'li mudhari' iliyoepukana ani nasibi wal jazim, kutokana na kitu cha kutia nasbi na kitu cha kutia jazmi, yani nyuma yake isitanguliwe na chochote cha kutia nasbi au chochote cha kutia jazmi, kwa sababu itakapotanguliwa na kitu cha kutia nasbi itakuwa hiyo fi'lu mudhari' ni mansub, sio marfu' tena, na itakapotanguliwa na kitu cha kutia jazmi itakuwa hiyo fi'lu mudhari' ni majzum, sio marfu' tena. Kwa hivyo kwanza sharti iepukane na vitu hivyo vya kutia nasbi na vitu vya kutia jazmi. Sharti la pili, walam yattasil bihi shay'un, wala haikuungana nayo bihi na hiyo fi'lu mudhari shay'un, kitu chochote kile. Walam yattasil, wala isiungane bihi na hiyo fi'li mudhari shay'un, na kitu chochote. Tushawahi kutaja vitu vinavyoungana na fi'li mudhari, watu wapitie vizuri darsa za nyuma, lakini na leo nitataja haraka haraka ili tupate mwanga wa maneno yake anakusudia nini. Tayib, tuichukulie vitu vitano ambavyo vinaungana na fi'l mudhari. Al-ashya'u allati tattasilu bi al-fi'l al-mudhari, vitu ambavyo vinaungana na fi'l mudhari. Kitu cha kwanza ni wawul jamaa. Wawul jamaa ni wawu inayoonyesha wanaume wengi. Kitu cha pili ni aliful ithnaini, alifu ya watu wawili, alifu ya watu wawili. Kitu cha tatu ni yaul mukhatabati, ni ye ya mwanamke anayezungumzishwa. Unapomzungumzisha mwanamke basi panakuwa panatumika ye katika fi'lun mudhari. Kadhalika kuna kitu kinaitwa nunu an-niswati, nun ya wanawake wengi. Nunu niswati, nun ya wanawake wengi. Kadhalika kitu cha mwisho kinakuwa ni nunu taukidi, ni ile nuni ya kutilia mkazo. Nunu taukidi, nuni ya kutilia mkazo. Vitu vitano hivi ndivyo vitu vinavyoungana na fi'lun mudhari. Kwa hivyo akisema walam yattasil bihi shay'un, na isiungane, iwe haikuungana fi'l mudhari na chochote, anakusudia vitu hivi, kwa sababu ikiungana na vitu vitatu hivi, waul jamaa, aliful ithnaini na yaul mukhataba, tumeona kwamba inakuwa ni katika af'alul khamsa. Na ikiwa katika af'alul khamsa, maana yake hiyo i'rabu yake ni ile nuni, sio dhamma tena. Ikiwa katika rafu inakuwa ni thubutu nuni, kuthibiti nuni. Hayo tumekusha kuyaona katika darsa zilizomalizika nyuma hapo punde. Lakini pia fi'lu mudhari hiyo hiyo ikiungana na hii nunu niswa, nuni ya wanawake wengi, basi irabu yake inakuwa sio tena i'rab, inakuwa ni mabni, mabniyun ala sukun. Na hayo insha Allah tutakuja kuiona hapo mbele kidogo biidhnillahi alkarim. Lakini pia ikiungana na nunu taukidi inakuwa ni mabniyun ala alfathi. Angalia vizuri, mabniyun ala alfathi. Kwa vitu vitano hivi vikiungana fi'il mudhari, ile irabu inabadilika, sio dhamma tena. Kwa hivyo masharti ni mawili. Sharti la kwanza, alfi'lu almudhari almujarrad, ni fi'l mudhari iliyoepukana nyuma yake ani nasibi wal jazim, kutokana kitu cha kutia nasbi na kitu cha kutia jazmi. Sharti la kwanza. Sharti la pili huku mwisho, walam yattasil bihi shay'un, wala iwe haikuungana na fi'li hiyo na kitu chochote. Nadhani maelezo hayo yatakuwa yameeleweka vizuri kwa sasa. Nahwu, kwa mfano, at-talibu, mwanafunzi, yaktubu, anaandika. Hii ni jumlatun ismiya, na jumlatun ismiya inahitaji mubtada na khabar. Hii ni jumlatun ismiya, ni sentensi iliyoanza na jina. At-talibu ni jina hilo, ismun.
Kwa hivyo huyu at-talib i'rabu yake ni mubtadaun marfu'un wa alamatu raf'ihi adh-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Huyu ni mubtada ambaye ni marfu', alama rafu yake ni dhamma. Tayib, nini i'rabu ya yaktubu? Yaktubu ni fi'lun mudhari'. Fi'lun mudhari' hii tuiangalie nyuma yake, je, imetanguliwa na kitu chochote cha kutia nasib au cha kutia jazim? Aljawabu la, hakuna. Kwa hivyo hii yaktubu itabakia kuwa mujarrad, imeepukana na nasib na jazim, cha kutia nasib na cha kutia jazim. Kwa hivyo sharti la kwanza tumepasi tayari, ni mujarrad. Tunakuja kwenye sharti la pili. Je, huku mwisho imeungana na chochote katika vile vitu vitano? Je, imeungana na wawul jamaa? Aljawabu hapana. Imeungana na aliful ithnain? Aljawabu hapana. Imeungana na yaul mukhataba? Aljawabu hapana. Imeungana na nunu niswa? Aljawabu hapana. Imeungana na nunu taukid? Aljawabu hapana. Kwa hivyo haijaungana mwisho wake na chochote katika vile vitu vitano. Kwa hivyo fi'lu mudhari hii yaktubu imetimiza masharti, kwa hivyo lazima alama ya rafu yake itakuwa ni dhamma. Nadhani tunaelewana vizuri. Kwa hivyo tutasema katika irabu kama alivyosema yeye hapo, anasema fa yaktubu, neno hili yaktubu ni fi'lun mudhari'un, ni kitendo cha mudhari' marfu'un ambacho kimetiwa rafu, wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adh-dhammatu, ni hiyo dhamma, adh-dhahiratu fi akhirih, ambayo inadhihiri mwishoni mwake. Kwa sababu tumesema katika darasa iliyomalizika nyuma hapo, fi'lu mudhari'un sahih inakuwa alama yake ni dhahira, ama fi'l mudhari' mu'tal ndo alama zake zinakuwa ni muqaddara, rafu yake yani alama dhamma yake inakuwa ni muqaddara. Kwa hivyo hicho kitu nadhani tunakikumbuka vizuri, kimepita katika darsa sio nyingi hapo nyuma, katika darsa iliyomalizika. Kwa hivyo yaktubu hii ni fi'lun mudhari', na fi'l lazima ipate fa'il, itakuwa wa fa'iluhu, na fa'il wake ni dhamirun mustatirun fihi jawazan, ni dhamiri iliyojificha ndani yake jawazan, kwa kujuzu. Tukisema jawazan maana inajuzu kufichikana na inajuzu kudhihirika. Dhamirun mustatirun fihi jawazan ni dhamiri iliyojificha kwa kujuzu. Takdiruhu, makadirio yake tukikadiria, lau kama tutataka ikuwepo, takdiruhu, makadirio yake ni huwa. Huwa ndio dhamir inayojificha kwenye yaktubu, yani yaktubu huwa inarudi kwa yule mwanamme mmoja ambaye ni at-talib. Huwa maanake ni yeye mwanamme mmoja, kwa hivyo hiyo yeye inarudi moja kwa moja kwa yule at-talibu. At-talibu yaktubu huwa, mwanafunzi anaandika yeye, yeye ndo anaandika. Kwa hivyo hapo tutakuwa tumeirabu fi'lun mudhari' na fa'il wake tushampata ambaye ni mustatir jawazan, na tushatangulia kutaja huko nyuma katika darsa zilizopita, na leo tunataja tena kidogo wakati gani dhamiri itakuwa ni mustatirun jawazan kama hapa, na wakati gani dhamiri itakuwa ni mustatirun wujuba. Jawabu ni fupi tu, lizingatie vizuri. Istitaru adh-dhamir, kujisitiri kwa dhamiri kumegawanyika katika hali ngapi? Katika hali mbili. Hali ya kwanza wujuban, na hali ya pili ni jawazan. Hali ya kwanza zinajificha kwa wajib, lazima ijifiche, na hali ya pili inajificha jawazan, inajuzu kujificha. Katika wujuban tumesema ni dhamiri zote za mutakallim na dhamiri za mukhatab, ambapo kwenye mutakallim kuna dhamiri ya ana na kuna dhamiri ya nahnu, hizo zinajificha kwa wujuban. Na katika mukhatab kuna dhamiri ya anta, anti, antuma, antum, antunna. Dhamiri hizi zinajificha, utasema mustatirun wujuba wakati wa kuirabu. Kama dhamiri iliyojificha ni katika hizi, basi utasema wafailuhu dhamirun mustatirun fihi wujuban, utasema wujuban kwa sababu ni dhamiri ya mutakallim au dhamiri ya mukhatab. Ama ikija huku katika kismu ya ghaib, ambapo ni dhamiri ya huwa, hiya, huma, hum na hunna, dhamiri hizo tano zikistatir zinastatir jawazan. Kwa hivyo kama zinastatir jawazan, wakati wa irabu yake utasema wafailuhu, na fa'il wake dhamirun mustatirun fihi jawazan, ni dhamiri iliyojificha kwa kujuzu. Maana yake nini? Unaweza ukaificha au unaweza ukaidhihirisha. Takdiruhu, unaikadiria. Kwa hivyo tukirudi katika sentensi yetu, at-talibu yaktubu, mwanafunzi anaandika, yani yaktubu huwa, unaweza ukaidhihirisha hapo au unaweza ukaificha kama hivyo ilivyo. Kwa hivyo hiyo yaktubu ni jumlatun fi'liya, Ni sentensi nzima hiyo ya fi'li, kwa sababu sentensi ili ikamilike jumlatun fi'liya inahitaji fi'il na fa'il, kitendo na mtenda kitendo. Kwa hivyo hapo kitendo tunacho ni hiyo yaktubu, na fa'il tunaye ambaye ni huyu huwa. Kwa hivyo hii sentensi yote wal jumlatul fi'liya yote hiyo fi mahalli raf'in khabar ya mubtada, ipo katika pahala pa rafu kwa sababu ni khabari ya mubtada ambaye ni at-talib. At-talib ni mwanafunzi, lazima mubtada apate khabari yake. Kwa hivyo at-talibu kafanya nini? Khabari yake ni huyo yaktubu, anaandika. Tumeelewa. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ndiyo uchambuzi wa hizo sentensi ambazo amezitaja katika mifano, na hapo ndio tulikuwa tunaizungumza ile dhamma peke yake katika vipengele vyake. Insha Allah tukija katika darasa inayofuatia tutakuja kuondokea katika alama ya pili alwau, kisha tutaona insha Allah na mifano ambayo ameiweka Malik al-Mahdhari. Tunakwenda kwa mpangilio ili darsa hizi ziwe zinaeleweka vizuri, kwa sababu usomaji wa mbali na usomaji wa karibu ni tofauti. Kwa hivyo mwanafunzi anatakiwa atulizane vizuri wakati wa kuzifuatilia darsa hizi. Insha Allah kidogo kidogo, mwendo baada ya mwendo, tutazidi kuelewa darsa hizi kwa umakini. Muhimu i'rabu zidhibitiwe. Sasa hivi tushaingia katika kipengele sana, tuna irabu kidogo. Kwa hivyo irabu tunapokuwa tunazitaja, napenda nizichanganue, ili tukiwa tunazichanganua hizi i'rab basi tunapata wepesi. Kila tukisogea mbele tunakuwa tushapungukiwa na majukumu mazito ya uelewa. Kwa hiyo insha Allah taala naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.